Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa. Naona bwana wameweza kumsakama tena Hamisa bwana, bila hata kosa bwana. Familia yako inasongwa sana.
Ashagawacha tu, unajua wanasemaga siku zote debe tupu ndio linapiga kelele, lakini ambalo linakuwa na kitu limesheni huwa alipigi kelele hata ukilipiga kiaje. Kwa ndani kuna mtama mle, ukipiga haitoi sauti, lakini wale ambao wakoswa kitu ukiwagusa tu kidogo hivi kelele nyingi sana. Kwa ndo hawa Team Zari washaamua kumwataki sana Wema Sepetu, nani Hamisa Mobetto, kina Wema, kina Tanasha, kwa sababu wenyewe wale ni wako full package, wana kila kitu na hawataki kujibizana kwa maneno, bora tuende kwa vitendo. Wanaongea si nini.
Sasa mbona wanasemaga kwamba Zari ndo amefanikiwa sana kuliko wale?
Timu yake sasa.
Hapo wanasema tena wale ndo wako full package.
Sio, yaani wenyewe hawana maneno, maana yake wamesha kwa nini wanawafuatilia? Lakini ukiangalia timu zao, timu Hamisa hawana time na kuwafuatilia hawa watu kwa sababu wako busy na vitu vingine vikubwa zaidi vya maisha, tofauti na kwanza kufuatiliana huyu kanafanya nini, huyu anaishije, anakula nini, anaendesha ni gari gani. Inakuwa sio poa. Timu zao wapumzishage sasa hata siku moja moja hawa kina Hamisa, waache waenjoy na hata mwezi mzima bila kuongelea. Au ndo content kama wanavyosemaga watu, mimi siku hizi ndo content mimi. Bila mimi wale page yao haipo. Kama unavyoambiaga Kalima Story. Kalima Story Diamond akisema kwamba hayupo leo, Diamond hayupo, Kalima Story account yako nauza kwa sababu Diamond ndo content yako. Unaposti matangazo mawili unakuja umuongelea Diamond pata kwa sababu ndo content, hauna cha kuongea zaidi.
Kwa maana yake hata hawa pia huenda Hamisa ndo akawa content yao.
Mashabiki alionao huenda ni kwa sababu tu alikuwa anamuongelea Tanasha, alikuwa anamuongelea Hamisa, akasema kwamba hii mimi napenda kwenda kwenye page fulani ambayo namuongeleaga Hamisa sana. Kwa wasipomwongelea Hamisa watamwambia mbona siku hizi muongelea Hamisa kuna nini? Au amekulipa hela usimuongelee. Kwa hiyo Hamisa ni content kwa Team Zari.
E bwana, hapa Team Zari wameposti picha ya Zari Boss Lady akiwa ofisini.
Okay.
Alafu nakuja na kusema kwamba kwa hiyo sasa ambao hatuna ofisi tuna comment wapi?
Ambao wana ofisi.
Lakini Hamisa ana ofisi yake by the way.
Ana ofisi yake. Labda tu ofisi tofauti ni kwamba ofisi kuna ofisi ya, na duka.
Na duka.
Huyu hapa anaenda ofisini.
Lakini dukani si ndo ofisi kwa, ndo ofisini kwangu. Watu kwamba mtu anaenda dukani anasema mimi naingia ofisini mara moja.
Ni sehemu ya kazi. Hata mvuvi anasema naingia ofisini. Anaenda kazini yani. Hata yani ofisi ishagageuzwa, hata mtu anaenda unaingia mwana, naingia ofisini mara moja. Wapi? Naenda kupata tofali. Kwa kila yani sehemu ya watu shageuza sehemu ya kazi ndio yani sehemu yote ambayo nafanyia kazi ni ofisi. Niko ofisini kwangu nimekaa pale nauza zangu miwa, nikashangaa mtu anakuja ananikaba. Kwa hiyo ofisi ishagageuza. Kuna ofisi kabisa kwamba nilikuwa nimeenda ofisi za Maliasili, nilikuwa nimeenda kwenye ofisi ya Brooklyn College kwa Zari Boss Lady, hapo ndo ofisini.
Maliasili.
Kwa hiyo Zari ana ofisi ya chuo chake.
Umesema ulikuwa umeenda ofisini kwa Broken College.
Brooklyn. Sio Broken.
Brooklyn.
Brooklyn College. Yeah. Kizungu hicho ndugu yangu, sometimes matamshi. Ela wanasema kwamba ela is an unavoidable. Lakini mistake yenyewe ndo inaweza kuepukika. Lakini yale error kuepuka ni vigumu sana.
Hapo na maana gani?
Hujasoma physics ndio maana tuache tuendelee tu na umbea.
Hiyo sasa kwamba anasemaje? Anasema tunazurura tuhumu kwamba ambao sasa hatuna ofisi tuna comment wapi? Huyu hapa kaja anasema tunazurura tuhumu na kumchamba Zari.
Kwa wale ambao wana ofisi. Kwa hiyo maana yake sasa ni wale wa Mbeya sasa, ila Hamisa ana ofisi yake, anaamka asubuhi anaenda Mobetto Kids Corner, anaenda kukagua kagua, anaenda pale Mobetto Stylish na angalia mafundi wanashona nguo fresh nini, ofisi yake ile. Kwa hiyo yeye ana ofisi. Wale ambao mna haters ndo hamna ofisi.
Huyu anasema kwamba tunazunguka tu mitaani kwenye mitaa ya California and the front doors of hotels.
Nani hao?
Yaani kwamba wanazunguka tu mitaani, mitaa za California, Marekani huko, na mbele ya milango za mahoteli makubwa.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba bwana tuko Coco Beach kwenye kiapo cha damu.
Wema Sepetu.
Yala vingine akasema kwamba kwa Kigagula. Huyu akasema kwamba tuko kwa Vunja Bei au Zanzibar ikishindikana mwezi wa Ramadhani na madumu ya juice.
Okay, so,
kwamba kwa Vunja Bei na Zanzibar Kwamba tuko kwa Vunja Bei au Zanzibar, ikishindikana mwezi wa Ramadhani na madumu ya juisi.
Tunakumbuka kipindi kile, kipindi cha mwezi Ramadhani, wanaanza kusema kwamba Hamisa kwake pachafu, tumeona majuisi madumu yale, si majuisi kwa kwenye nini nini, yani hajapendeza mle dukani kwake, pako ovyo sana, pako lafu. Enzi hizo wana mwezi wa Ramadhani.
Hatari. Huyu hapa anasema kwamba sisi tuko mahotelini au vipi wadau?
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba anyway, Mungu ajalie kazi ya mikono yako. Anasema fanya kazi sana na omba sana.
Kweli.
Au hapa mwingine akaja akasema tuna comment migongoni kwa sababu kwamba tuko na kiapo cha damu, kwa sababu kwamba mta comment mliko chanjia damu.
Wema Sepetu sasa hivi wamemrudisha kabisa kwenye kinyang'anyiro, yani mwenye kumuongelea kwa sababu damu imekuwa damu, huyu damu damu damu, jamani mwache, yashaga sema yashaga pita hayo, msimwataki sana.
Mwingine sasa kwamba Coco Beach kwa nyumbu na manunu, kwa sababu kwamba kazi za kujibinua na kudanga tunazo.
Tayari sana. Moto.
Au hapa mwingine anasema kwamba hapa hapa ili tuone kama twaweza iga.
Wana comment humu humu kwa Zari waangalie kama wanaweza kuiga. Sasa wataiga, watafungua na wenye chuo hapo wenyewe hawawezi. Kila mtu ana ofisi yake. Wema na ofisi yake ya Cookies Wema, mle ofisini kwake pale, ukitaka umpate unampata pia.
Na watu wanadai kwamba eti kwenye ofisi kwamba mwenye ofisi ya mapishi ndo anayekumbukwa kwa mahaba kuliko mwenye ofisi ya chuo.
Kila mtu alipomshika Diamond akashikika, nasema kwamba lazima mkumbuke kwa sababu anamuona ndo bora kuliko wote. Kwa hiyo hata kama una pesa zako, mapenzi ndo yanaongea zaidi kuliko pesa.
Umeingia saa kwamba ni hatari sana. Umeingia saa kwamba tunapishana tu hapa hapa. Kwa saa kwamba tuko kwenye mahoteli huku. Kwa saa kwamba tuko kwa Mange Kimambi. Kwa saa kwamba tuta comment kwenye photoshoot. Kwa saa kwamba tuko Coco Beach. Kwa saa kwamba koko kwenye mihogo. Kwa saa kwamba kwa Mange Kimambi. Kwa saa kwamba my queen. Kwa saa kwamba aliyepewa kapewa tu jamani. Kwa saa kwamba Bongo Movie wanarogana sana. Kwa saa kwamba kwa ile kitanda ya jamani, eti tuko kwenye ile, tuta comment kwenye ile kitanda ya kuongezewa mawowowo.
Wapi huko Takei?
Okay. Mwingine sasa kwamba hola the queen of Africa, kwa sasa kwamba sonyeni mkiendaga. Sonyeni mkiendaga. Jana maana gani? Kwa sasa kwamba kwenye chakula si ni upendo tu unahitajika. Sasa kwamba tuta comment kwenye chakula si ni upendo tu unaohitaji, kwamba si ni upendo tu unahitaji watu walioshiba. Kwamba si ni upendo unahitaji watu walioshiba. Hii comment ya Caption ya Hamisa Mobetto.
post ya caption ya Hamisa. Yep.
Kwamba upendo unahitaji
mapenzi yanahitaji watu walioshiba.
Sasa kwamba tuta comment kwenye chakula sasa.
Okay.